Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna darasa zuri. Darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba haya manne yatamfanya asiwe tayari kwenye mahusiano serious. Haya manne yatamfanya asiwe serious kwenye mahusiano serious. Cha kwanza, bado hajamwachilia ex wake. Ukiona upo kwenye mahusiano yoyote ambapo simu, kuchati, kuzungumza, kuongea, kufuatilia, bado mpenzi wako mpya anawasiliana sana na ex wako, jua huyo ndugu yangu, you are just wasting your time. Cha pili, unashangaa umekuwa karibu naye sana, umekuwa karibu naye sana. Nikiwa na maana gani? Yaani wewe ndo unabembeleza sana, unapitiliza sana, unavuka mipaka, unalazimisha akupende, unalazimisha kumbembeleza, unafanya kila jitihada yoyote mpaka akupende. Uko tayari muda mwingine kupoteza mambo yako ya msingi, kupoteza nguvu yako, kupoteza thamani yako, kupoteza maarifa yako, kupoteza focus ya maisha yako kwa ajili ya mtu fulani mpaka umlazimisha akupende. Ukiona umetoka hiyo level ya kuwa huru ukaingia kwenye level ya utumwa, jua ndugu yangu, you are just wasting your time. Cha tatu, mpenzi wako bado hajafanya maamuzi sahihi. Nikiwa na maana gani? Wewe umeshakuwa tayari, umeshaweka clear kwamba I want to marry you, lakini yeye hajafanya maamuzi. Nikiwa na maana gani? Labda ana wapenzi wawili bado, watatu, watano, na wote anatembea nao, na wote anachati nao, na wote yani yuko serious nao, na wakati wewe umeshampa deadline au umeshamuingiza kwenye ndoa au hujamuingiza kwenye ndoa, lakini mpo kabisa kwenye deadline, mpo mnaenda kabisa kuingia, lakini hicho kitu hakijali, anaanza bado kukusumbua na kuonesha kwamba wewe unabidi umwachie uhuru, usimfuatilie, usifuatilie mambo yake, kwa sababu kuna vitu, kuna watu, kuna mambo yanaendelea nyuma ya carpet. Ukiona hali ya mchezo kama hiyo inaendelea, ndugu yangu, jua ulipo si sahihi kabisa. Lakini cha nne, havutiwi na wewe. Mapenzi ukiyalazimisha, kama mtu havutiwi na wewe, yani kama unampigia ngoma mbuzi gitaa, au ni kama vile unaimba, yani maji umeyaweka hapo kwenye dumu, alafu upo unayaimbia wimbo. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye hakupendi, hatokujali, hatokuthamini, na atazidi kukutesa, kutokusikiliza, kutokupa nafasi, kutokuamini, na muda mwingine inafikia hatua anakutesa wazi wazi. Hayo mambo ukiyaona, ndugu yangu, jua mtu huyu hayuko serious.